Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama katika shughuli zetu za kila siku na mambo tunayoyafanya, afya, na kila mwenye tatizo Mwenyezi Mungu amjalie kuondokana na tatizo hilo, na kila mwenye jambo la kheri basi Mwenyezi Mungu amjalie kuendelea na jambo hilo la kheri. Leo tunakuletea kipindi maalumu ambacho kitakuwa kinakujia kila mara, kitakachokuwa na anwani ya Lijue Baraza Lako. Kwa anwani ya sasa itakuwa ni Ijue BAKWATA kupitia ofisi ya Mufti wa Tanzania, makao makuu Dodoma. Kipindi hiki kitakuwa kinakuletea habari mbalimbali na shughuli mbalimbali ambazo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania amekuwa akizisimamia na kuzielekeza, na hasa kupitia ubunifu wake, fikra zake na namna yoyote ambayo alikuwa akiona inafaa kuhakikisha kwamba jambo hilo linafanyika. Nikikudokezea tu katika muhtasari ya yale utakayoweza kuyapata, moja wapo ni katika mambo manne ambayo baada ya kuingia ameyatilia mkazo karibu nchi nzima. Tutaongelea suala zima la MDF, yani Mufti Development Fund. Huu ni mfuko ambao Mheshimiwa Mufti baada ya kuingia madarakani ameuanzisha. Tutakuja kukueleza nini kazi zake, nini upatikanaji wake na nini lengo lake, kwa nini Mufti ameunda mfuko huu, nini historia ya mfuko huu na utasaidia nini katika maisha ya kibaraza na waumini kwa ujumla na jamii nzima kwa ujumla. Hilo utakuja kulijua. Lakini utakuja kujua kitu alichokianzisha ambacho sasa hivi kimetrend sana katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ambalo ni BOA, yani BAKWATA Online Academy. Hii ni elimu inayopatikana kupitia njia ya mtandao. Maana yake nini sasa? Kwa nini Mheshimiwa Mufti aliamua kuanzisha elimu kwa njia ya mtandao? Nini asili yake? Hatua gani ambazo tumeshafikia mpaka sasa hivi juu ya elimu hiyo ya BAKWATA Online Academy? Na watu wa aina ngapi wamesoma na ni idadi ya watu wangapi? Na inasaidia nini? Na vitu gani vinasomwa mle? Inawezekana watu wakawa wanasikia BOA, BOA, BAKWATA Online Academy, lakini hawaelewi ni kitu gani ambacho kinafanyika mle. Kupitia Ijue BAKWATA, kupitia ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi, tutakueleza. Jambo la tatu tutakalokuja kukueleza ni Daru Maarif, chuo ambacho Mheshimiwa Mufti baada ya kuingia amekiasisi kuhakikisha kinafanyika na kinaendeshwa nchi nzima. Na sasa hivi tutakueleza kwamba kiko Dar es Salaam na mikoa mingapi sasa hivi wameshafikia hatua tayari na wameshaanza kusoma, na ni watu wangapi waliozalishwa mle kutokana na Daru Maarif waliokwenda nje ya nchi, na kwa gharama gani na namna gani unaweza kusoma. Utakuja kupata taarifa hizo, lakini pia utaweza kujua vyanzo vya uchumi ndani ya baraza. Hii Mheshimiwa Mufti kavianzisha. Utakuja kufahamu source of income ambayo Mheshimiwa Mufti kaitengeneza na kaamua kwamba sasa ili jambo lieleweke, na kila mkoa, kila wilaya, kila msikiti na popote pale walipo wanalazimika kuwa na vyanzo hivyo na vimeshaainishwa. Kwa hiyo utakuja kufahamu yote hayo. Hayo ni mambo machache ambayo ameyafanya, ambayo sasa yameshaingia mtaani, kwa lugha nyingine yameshaanza kufanyiwa kazi, yako katika mikoa mbalimbali na katika wilaya mbalimbali. Sasa kwa nini tukae kimya? Kwa nini tusizungumze? Inawezekana wewe unanitizama au unanisikiliza, au wewe ambaye uko hapa mbele yangu unayaona, unanisikiliza, unaona ninachokizungumza, pengine hili hujawahi kulipata, lakini sasa leo nataka nikueleze, nitakuwa nakupitisha kila pahala. Na mimi kwa nafasi yangu ndio kazi yangu ya kuhakikisha naelezea matunda, mipango, ubunifu wa Mheshimiwa Mufti kama mratibu ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania makao makuu Dodoma. Nakukaribisha ili tuende pamoja. Leo katika hatua ya awali nitakueleza ziara tuliyoifanya Na Mheshimiwa Mufti hapa Tanzania. Ilikuwa ni ziara ya muda mfupi, lakini kueleze yaliyopatikana na kujiri katika eneo hilo. Ni bahati mbaya sana hatuna suala zima la kimtandao, hatuna namna yoyote ya kuwasiliana na wewe pengine, lakini kwa uchache wenu hapa na ndio wingi wa nchi nzima. Maana nasema kwa uchache kwa sababu Tanzania tuko zaidi ya milioni 50. Lakini kupitia mitandao yetu na hawa vijana wetu na watu wa habari wanaotusambazia hizi habari zitawafikia watu wengi kuliko watu wengi tulioko hapa ambao sisi tunaweza tukasambaza. Siku hizi ni mambo ya utendawazi. Globalization maana yake ni kumfikisha habari zilizo salama na sahihi kwa kila mmoja. Sasa hivi habari ziko kwenye kiganja. Kwa hiyo nimeona nitumie hadhara hii kuhakikisha kwamba habari hizi zinakufikia kwa wakati na kwa wasaa ambapo unatakiwa kuzijua. Na wewe ujitathmini, mimi nina mchango gani kwa waumini? Nina mchango gani katika baraza? Nini nikifanya? Na hili linawaendea viongozi wetu walioko ndani ya baraza. Kama Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi ameamua kujitoa na kubuni na kuhakikisha anaona kuna mapungufu anatakiwa ayamalize. Vipi wewe katika nafasi yako, ukiwa kiongozi, ukiwa mjumbe, ukiwa mpenzi, ukiwa muumini wa Uislamu, umefanya nini ili uungane na kiongozi wetu mkuu huyu wa kiroho? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuondolee kila la shari. Safari yetu Mheshimiwa Mufti mwezi Januari alikuwa ameenda nchini Nairobi. Baada ya hapo akaja akafanya ziara pale Arusha. Mkoa wa Arusha tulikutana na shekhe wa mkoa pamoja na viongozi wote wa mkoa, na tukakutana tukafanya kikao. Moja ya kitu ambacho nataka nikueleze ambacho kilisaidia au kinachoweza kukuonyesha ni juhudi ya shekhe wa mkoa ambaye alionyesha wazi kwamba Daru Maarif tayari imeshafunguliwa na kuna chuo kikubwa ambacho kiko pale Arusha tayari kimeshaanza kutahini, na akamuomba Mheshimiwa Mufti apange siku maalum kuja kuzindua na kuhakikisha anapewa taratibu zote ambazo zitakuwa zinaendesha chuo hicho. Hili tayari ni matokeo ya ubunifu wa Mheshimiwa Mufti. Ina maana Arusha sasa kutakuwa na Daru Maarif kubwa ambayo itakuwa na usimamizi chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na chini ya shekhe wetu wa mkoa Sheikh Shaabani bin Juma. Nini unachokisoma hapo? Tayari athari zimepatikana, ubunifu wa Mheshimiwa Mufti. Chuo hicho ni wape siri na taratibu za vyuo hivi vya Daru Maarif ni kwamba vitakuwa na syllabus inayomwezesha mwanafunzi akimaliza pale kwenda kujiunga na vyuo vingine kwa elimu ya juu vilivyoko nje ya nchi. Kwa hiyo ufiki kule ukatainiwa tena, yani kwa ufaulu wako ule ndio ufaulu unaohitajika kule katika vyuo vikuu. Mtakumbuka nyinyi mliosoma katika vyuo vikuu Sudani kule Khartoum, Saudi Arabia kule sehemu za Syria na sehemu nyingine, mtakumbuka tu kwamba ukifika kule wanaanza kukuingiza kwenye mchujo. Wakati mwingine watu wanashindwa shindwa, unakaa mwaka mzima au miaka miwili hujaingia kwenye kozi iliyokupeleka kwa sababu ya ile standard ya usomaji ambao tulionayo Tanzania. Sasa Mufti kaja na kitu ambacho standard itakuwa ni ile ambayo ina cope pamoja na wale walioko katika vyuo vingine. Kwa hiyo ukifika unajiunga tu moja kwa moja. Kama mtu anayemaliza diploma anaingia kwenye degree moja kwa moja. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tuliyapata pale Arusha pamoja na taarifa zingine. Lakini tulipata kwamba tayari kuna wanafunzi zaidi ya 321 ambao wamesoma masomo ya BAKWATA Online Academy. Hii inaonyesha kwamba miongoni mwa wanafunzi hao viongozi 270 ni viongozi wa BAKWATA na wajumbe wa BAKWATA katika wilaya zilizoko Arusha. Nini maana yake? Maana yake sasa tuna viongozi wanaojua mambo ya utawala bora, tuna viongozi ambao wanajua uongozi, tuna viongozi ambao wanajua masuala ya tehama. Kwa hatutapata ubabaishaji katika uongozi kama ilivyokuwa lengo la Mheshimiwa Mufti kwamba BAKWATA Online Academy inamtayarisha kiongozi aweze kukaa sawa katika uongozi wake. Baada ya kutoka Arusha tulielekea Dodoma. Pale Dodoma Tulikutana na baadhi ya waumini katika mkoa mbalimbali. Bila shaka Dodoma ndio makazi yangu. Tulitatua matatizo baadhi ya misikiti mbalimbali, lakini tulichokigundua pale, tayari kuna mwalimu au shekhe ambaye tayari ametenga madrasa yake ambayo inatakiwa isajiliwe kuingia katika chuo cha Darul Maarif. Sasa kwa kuunga mkono tu juhudi za Mheshimiwa Mufti, nini faida ya kukichukua kile chuo kikawa katika mkondo wa Darul Maarif? Ni kwamba kitapata mafunzo yale ambayo yanaendana na silabasi ambazo ziko kwenye silabasi ya Darul Maarif, na itasaidia hawa wanafunzi wetu wale watakaokuwa wamefaulu vizuri kuweza kutafutiwa scholarship wakaenda kusoma nje ya Tanzania, na baadaye wakirudi watakuja kututumikia vyema. Kwa hiyo hilo ndo lengo la hapo katika Dodoma. Hicho ndo tulichokipata kwa ziara ya siku moja, ndo tukapata matokeo hayo. Baada ya hapo tulisafiri kwenda Kigoma. Na kwa safari hii mimi nilisafiri peke yangu. Mheshimiwa Mufti alirudi kwenye shughuli zingine, mimi nikaenda Kigoma. Kigoma kule tulipokelewa na mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa Sheikh Uweso, ambaye anatoka kwenye nyumba ya Khalfani, Sheikh Alfani Kiumbe alitupokea pale, pamoja na kaimu Sheikh wa wilaya ya Kigoma mjini Sheikh Hussein Anzuruni maarufu kama Kabeke. Walitupokea pale, tukaondoka tukaenda kwenye ofisi za umati. Lakini miongoni mwa vitu tulivyovifanya ni kuhakikisha tunawaona waumini na mambo yao. Nikufahamishe tu kidogo tulichokifanya. Chini ya uwenyekiti wa Shekhe wa mkoa wa Kigoma, Shekhe Hassani Kiburwa, tulikaa kikao cha viongozi wa aina zifuatazo. Tulikuwa na mwenyekiti ambaye ni kaimu mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Kigoma. Tukakutana na baraza la mashehe lote la mkoa wa Kigoma, tukakutana na baadhi ya mashehe wa wilaya ya Kigoma, wajumbe wa baraza la mashehe la wilaya, wajumbe wa halmashauri ya mkoa pamoja na wilaya, maimamu na walimu wa madrasa. Lakini hawakuwepo nyuma Juvikiba na Juwakita. Juvikiba ni jumuiya ya vijana BAKWATA Tanzania na Juwakita ni jumuiya ya kina mama BAKWATA Tanzania. Hao wote tulikuwa nao kwenye kikao. Miongoni mwa mambo tuliyowaeleza na ujumbe tuliowapa ni ile kuhusiana na maelekezo na mwendelezo wa Mheshimiwa Mufti katika yale ambayo anatakiwa kila mmoja ayafanye katika mkoa wake. Tulichokifanya katika hilo, tulihakikisha tunawajulisha taarifa zao ambazo walitupatia ni kwamba wanajenga kituo cha afya ndani ya miaka 3 watakuwa wameshajenga kituo cha afya pale Kigoma mjini. Kituo cha afya, tunapozungumzia kituo cha afya ni daraja la pili, ukitoka zahanati kwa maana ya dispensary ndio unakuja kwenye health center ambayo ndio kituo cha afya. Baada ya hapo ndio hospitali. Kwa hiyo wao wameanza na kituo cha afya, watahakikisha wanakijenga ndani ya miaka 3, na wasimamizi ni mkoa pamoja na wilaya, lakini watakijenga kwenye wilaya. Lakini pia watajenga kituo cha chuo kikuu ambacho kitakuwa kinasimamia masomo ya kidini ambayo ni Darul Maarifa. Kwa mwongozo wa Mheshimiwa Mufti sasa utaona karibu kila mkoa ninaoutaja tayari kumeshabadilishwa, haviitwi vyuo tena vya fulani fulani fulani, sasa ni Darul Maarifa. Huu utaona ni ubunifu ambao kwa sababu itakuwa ni uniform kwamba kile kinachofundishwa mkoa wowote, Arusha, Kigoma, Tabora, kitakuwa ndo hicho hicho kinachofundishwa katika vyuo vyote. Kwa sasa watakuwa na kituo cha Darul Maarifa katika kule kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Lakini wametengeneza taratibu za vyanzo vya uchumi. Kuna watu pale na taasisi moja pale inaitwa TCDO pale tayari wana vyanzo vya uchumi vya ufugaji wa nyuki na wameshaanza kuvuna asali. Na sasa hawa pia wameenda sehemu za Uvinza kule, wameenda sehemu za Kasulu na sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta vyanzo vya uchumi.
Na kueleza haya ujue kwamba ziara zetu zinakuwa na maana ya kujua maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na ushauri na ubunifu wake inatekelezwa. Ndio hiki ambacho tunachokueleza. Tulivyotoka Kigoma kwa haraka haraka, ingawa kilichonifurahisha Kigoma sasa, katika wilaya ya Kigoma mjini kuna ushirikiano wa hali ya juu sana. Misikiti tuliyotembelea ambao mimi nimekwenda kutoa salamu za Mheshimiwa Mufti, walikuwa wana furaha na walikuwa na hamu ya kusikiliza Mheshimiwa Mufti kaniagiza nini ili waweze kuyasikiliza. Hii inaonyesha tayari tumeshajenga umoja wa kutosha katika mikoa. Hapa nazungumzia Kigoma, sizungumzii mkoa mwingine, nazungumzia Kigoma, hali niliyoikuta, na mnafahamu wakazi na wenyeji wa Kigoma walivyo, unawajua, wala hahitaji kuelezana. Lakini walionyesha ushirikiano wa hali ya juu, wana mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Mufti chini ya usimamizi wa shekhe wao wa wilaya Sheikh Hussein Anzuruni, pamoja na katibu msaidizi ambaye amepitishwa juzi, ambaye sasa hivi ndio anamsaidia katibu wa mkoa, na chini ya mwenyekiti wa halmashauri kuu, mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa ambaye ni Sheikh Uweso bin Khalfan Kiumbe, pamoja na shekhe wa mkoa wa Kigoma. Baada ya hapo safari ilielekea mkoani Katavi, ambapo sasa hiyo mimi pia nilikuwa niko safarini Katavi, ambapo nilipokelewa na shekhe wa mkoa Shekhe Mashaka Kakulukulu, katibu wa mkoa wa BAKWATA Shekhe Omar Muna, pamoja na viongozi wa wilaya zote. Baada ya pale, baada ya mapokezi, tulifanya kikao ambacho kilihusisha wilaya zote za mkoa wa Katavi. Hapa tunazungumzia Tanganyika, tunazungumzia Mpanda, tunazungumzia Mlele ambayo ni mkoa wa Katavi. Huu mkoa ulikuwa ni uko chini ya mkoa wa Rukwa baada ya kugawanywa, sasa makao makuu yako Mpanda. Tulipofika pale tulikuta kuna kikao, na hii ilikuwa tarehe 5 Februari, tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2023. Tulikuta kuna kikao kikubwa sana, na kilichonistaajabisha katika kikao hicho ni ule umoja na mahudhurio ya hali ya juu ambayo niliyaona. Yaani msikiti ulijaa, manake walihudhuria mashehe wa wilaya zote, wenye viti wa halmashauri wa wilaya zote, makatibu wa wilaya zote, pamoja na baraza la mashehe na halmashauri zote za wilaya. Lakini kata pia, kila shehe wa kata, katibu mweka hazina, katibu mwenyekiti wa halmashauri ya kata, wote walihudhuria. Lakini walikuja mpaka waweka hazina wa kila wilaya. Jambo jingine ambalo linistajabisha ni kwamba maimamu kutoka mbali na wenyewe walihudhuria, pamoja na walimu wa madrasa ambao baada ya kikao hicho walitengeneza umoja wa pamoja. Na walikuwa wamepata umoja wao wa madrasa wa mkoa wa Katavi chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Sura kama hii inaleta matokeo ya uongozi bora. Huhitaji wewe kwenda kuuliza wapi nini Mheshimiwa Mufti anachokifanya, BAKWATA inafanya nini. Unahitaji kuona matokeo ndio utajua wanafanya nini. Ukitaka kujua mlevi utaona jinsi anavyoweseka na maneno yake yanavyo. Wewe usijali amekunywa pombe gani, huyu atakuwa ni mlevi tu. Na ukiona mtu muungwana anaeleza vitu vya kitaalamu, huhitaji kuuliza amesoma shule gani, huyu atakuwa ni msomi tu. Kwa angalia matokeo ya jambo ndio yanayoweza kukufundisha kuna kitu gani kinaendelea. Watu walivyojaza msikiti, viongozi walivyotoka sehemu mbalimbali, tena wanajilipia nauli na wanakuja kwa ajili ya vikao kutengeneza mkakati na mpango kazi ambao Mheshimiwa Mufti aliuzindua miaka miwili iliyopita. Watu wote walikuja pale kwa ajili ya kutekeleza hivyo. Katika mpango kazi wao ambao walikuwa nao watu wa Katavi chini ya mwenyekiti Sheikh Mashaka Kakulukulu, wana sekondari wanaijenga. Hiyo sekondari tayari imeshafikia eneo la Linta na nimekwenda kuiona. Sekondari hiyo inaitwa Dr. Abubakar Zuberi, itakuwa ni ya msingi pamoja na sekondari pamoja na chekechea.
Dr. Abubakar Zuberi Secondary School. Hebu jiulize kitu kama hicho ambacho Mheshimiwa Mufti anasisitiza elimu, maana yake imeenda kutekelezwa kule Katavi. Kwa watu mlioko Dar es Salaam, Pwani, mlioko Kagera huko, mlioko Ruvuma, piga masafa ya kwenda Mpanda au Katavi uone mazingira yaliyoko kule, alafu inajengwa sekondari ambayo itatumia jina la mufti wetu wa sasa. Kitu gani kingine? Wana mpango wa kujenga vituo vitatu vya afya, vituo vya afya vitatu kwa kila wilaya, na hili limethibitishwa mpaka nafika pale kwenye kikao kile, wakiwa wameshachanga tayari milioni 28 badala ya milioni 90. Kwa kila mwaka watakuwa wanakusanya jumla ya milioni 90 kwa ajili ya vituo hivyo vya afya ambavyo watajenga kila wilaya kitajengwa kituo cha afya kimoja, na tayari mambo ya michango yanaendelea na wanapeana risiti, na kila wilaya inamweka hazina ambayo inamhasibu na mkoa unamweka hazina na unamhasibu chini ya utaratibu wa mtaalamu mstaafu ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa. Lakini sio hilo tu, wanajenga ofisi tatu za BAKWATA kwa kila wilaya. Ikumbukwe kuwa wilaya Mlele kule Inyonga ni wilaya mpya ambayo hapo awali ilikuwa ni tarafa. Kwa hiyo hakukuwepo ofisi zozote za serikali wala za BAKWATA. Kwa hiyo wanakwenda kujenga ofisi. Ofisi ya BAKWATA pale Mpanda iliyokuwepo kama wilaya inavunjwa, inajengwa ofisi ya kisasa, kwa sababu hata ofisi ya BAKWATA mkoa ni nzuri, unaweza ukadhani labda sio ofisi ya Tanzania ilivyokuwa imenakshiwa. Yote haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na ubunifu wa Mheshimiwa Mufti. Lakini Tanganyika pia na wenyewe wanajenga ofisi. Halafu kutakuwepo kituo cha akina mama na watoto. Hiki kinasimamiwa na JUWAKITA, Jumuiya ya akina mama ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Hii inasimamiwa na JUWAKITA. Hayo ndio niliyokuta pale Mpanda. Na hayo ni kwa muda mfupi wa ziara ya siku moja tu niliyokaa, na hapo sikwenda wilayani, sikwenda kwenye matawi, sikwenda kwenye nje ya mji, wala sikwenda sehemu yoyote. Nimekutana nao kwenye vikao, nimeona akaunti zao na fedha ambazo wameshazikusanya, nimeona mkusanyiko wa watu wanavyoitikia wito wa viongozi wao wa mkoa. Hii inaonyesha kuna mshikamano mkubwa sana chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir. Hayo ndio aliyoyafanya. Yapo ambayo hayajafanyika, lakini yaliyofanyika lazima tuyaseme. Tukaondoka hapo tukaenda kwenye mkoa wa Rukwa. Na hii safari pia nilikuwa peke yangu, nikakupokelewa na shekhe wa mkoa, Shekhe Akili Mali Rashidi, pamoja na katibu wa mkoa ambaye ni Mohamed Juma ambaye ni katibu wa mkoa wa Rukwa, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri, viongozi, mabaraza ya mashehe wa halmashauri. Tukakaa kikao kile kile tulichokaa Mpanda. Wilaya zote za mkoa wa Rukwa tulikaa nazo, mashehe wote wa wilaya, mpaka shekhe kutoka na Manyere kule Nkasi, wilaya Nkasi, Shekhe Daruweshi maarufu kama Daruweshi, kama kijana wa Mufti, alihudhuria na wote tukawa tuko pale. Pale tumezungumzia mambo matatu. Kwanza ni ofisi ya mkoa inayojengwa ya BAKWATA mkoa chini ya shekhe wa mkoa pamoja na mwenyekiti na katibu na viongozi wote wa mkoa wa Rukwa. Ofisi hii itakuwa na facilities zote za kiofisi. Yaani kutakuwepo shekhe wa mkoa, kutakuwepo katibu, mwenyekiti, mweka hazina ambaye pia ni mhasibu, idara zote JUWAKITA pamoja na JUVIKIBA, pamoja na ukumbi wa mkutano wenye kuchukua idadi ya kawaida, ukaaji wa kawaida watu 300. Haya ndio maendeleo ambayo Mheshimiwa Mufti anayafikiria yafanyike kila mkoa, na kila mtu anapoangalia huko baadaye ambaye hatunaye hapa atajitathmini kwamba yeye kafikia hatua gani. Haya ndio tunayohitaji. Hakuna kitu kipya unaweza kukifanya katika nchi hii zaidi ya kuhakikisha unatengeneza vitu vya kimaendeleo, vitu vya kusaidia watu waweze kujinufaisha kwa ajili ya Uislamu, watu waweze kuvitumia kwa ajili ya Uislamu, wapate mahali pa kusalia. Lakini nimekuta miendelezo ya misikiti katika maeneo yote niliyosafiri. Changamoto sasa, kabla ya mafanikio. Changamoto nilizozikuta ni kwamba kuna baadhi ya viongozi hawaendani na kasi alionayo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Hili nilikuwa naliomba sana watu wajituni. Unajua ni vizuri ukaachana na shughuli hizi kama unaona huziwezi. Kuna watu wanaogopa kupigwa vita, kuna watu wanaogopa majungu, kuna watu wanaogopa lawama. Ili mradi hujamharibia mtu kazi, hujamdhuru mtu, achana na woga wa kulaumiwa. Wewe hakikisha unafanya kazi yako kama inavyotakikana. Ndiyo maendeleo yalipatikana hivyo. Ukisoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Uislamu hakuupata kwenye kiganja au hakuweza kuupata ofisini, yani wakawa wanakabidhiana Uislamu alafu na makafiri wakawa wanapeana tu. Hapana. Mbona Waislamu mnazijua historia bana? Mbona mnajua Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitia maeneo gani, maswahaba wake? Mbona mnajua watu walipoteza mali, walipoteza uhai? Lakini Mtume mwenyewe aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwaje akapoteza viungo vyake, akapoteza mali zake, akapoteza haiba yake, akapoteza heshima yake kwa kutukanwa, kwa kuitwa mwendawazimu, kufanya. Leo wewe unataka usifiwe katika lipi? Unamfuata mtume gani wewe unayetaka kusifiwa? Huwezi kusifiwa katika dunia hii. Ikiwa Mungu alimtuma mtume wake ili aje amtukuze Mungu, alafu Mungu kawaumba wale viumbe wanakuja kumtukana mtume wake, alafu Mungu ametulia tu na anawaacha, anawapa nguvu, wanaendelea kula na kunywa, hajawahi kuwapa njaa hata siku moja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anakufa amewaacha watu wengine hawajasilimu wala hawajakubali Uislamu. Haikukatazwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuweka katika namna, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sisi tunakufa tu, lakini tunahifadhiwa somewhere. Tukishahifadhiwa, kabla ya kufa kwetu yanaandikwa yale yote tuliyoyafanya, yote tuliyoyatanguliza, yawe mazuri yawe mabaya, katika daftari ambalo Mwenyezi Mungu kishaliandaa. Alafu baadaye siku ya siku tutakuja kuonyeshwa tuliyoyafanya. Haya ndio maelekezo ya Qur'ani, ndio maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio changamoto ninayoiona. Watu waoga waoga hivi. Na wale waliopata uoga hawajawahi kuishi milele, na waliopata ujasiri hawajawahi kuishi milele. Kwa kila mmoja ataondoka tu. Inategemea unakuwa mwoga katika jambo gani, la msingi au lisilokuwa la msingi. Mwenyezi Mungu kakupa akili, tafakari wewe mwenyewe. Mwisho nitoe shukurani za dhati wote ambao mnanisikiliza na wote ambao mmekubali kushiriki katika shughuli hii ambayo nawaeleza historia, nawaeleza msafara na yanayoendelea. Tutaendelea kutoa taarifa kila safari ya Mheshimiwa Mufti atakayokuwa anasafiri, kila ziara itakayokuwa inafanywa na ofisi ya Mufti na kila jambo ambalo linasimamiwa na ofisi ya Mufti. Nikuache na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba. Mwenyezi Mungu anasema, wa kul i'mal fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna wasaturadduna ila alimil ghaibi washahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'maluna. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Tauba aya ya 105 kwamba fanya lolote jema, lolote utakalolifanya usipate tabu. Mwenyezi Mungu anaona, mtume anaona na waumini wanaona. Lakini ukumbuke kuwa yale yote unayoyafanya, wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada, utakuja kurejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayejua la siri ulilofanya na anajua la dhahiri ulilofanya, alafu ndo utaelezwa uliokuwa unayafanya. Yule ndo mjuzi wa siri na dhahiri. Yote unayoyafanya hali ya kuwa unajua ni siri, Mungu anayajua, unayoyadhihirisha Mungu anayajua. Kwa hiyo sisi kufanya shughuli hizi, ikiwa utabeza, ikiwa utafanya nini, wewe uliyebezwa endelea na kazi, maadamu unajua huu ni msimamo wa Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Niwatakie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.